Sasa this weekend msanii Asake alikuwa na tour yake kule nchini Uingereza, na we know that kupitia albamu yake ya Lungu Boy amekuwa na tour tofauti tofauti kwenye nchi mbalimbali kuhakikisha kwamba anaendelea kukichafua na watu wanaendelea kuangalia ule unyama ambao uko ndani ya albamu yake ya Lungu Boy, si ndio? Tushai kuizungumza sana kupitia The Infotainment na tukakusogezea albamu yake ya Lungu Boy na the way ambavyo na zile ngoma ameweza kuzifanya, ameendelea kukichafua sana kupitia albamu yake na imeendelea kufanya poa kinoma noma. Lakini pia out of that mchizi ameendelea kuwa nominated kwenye tuzo tofauti tofauti. Kwa 2024 tutegemee pia kumuona Asake akichukua tuzo kubwa sana kutokana na kile kitu ambacho amekifanya kupitia albamu yake ya Lungu Boy, si ndio? Sasa this weekend Asake alikuwa na tour yake kule nchini Uingereza na we know that wasanii wengi ambao wanajiamini na wanakubalika na wanaona kabisa kwamba mashabiki ni wa kutosha kabisa kule Uingereza wakiwa wanaenda kufanya show, huwa wanaenda kufanya show kwenye uwanja wa O2 Arena, bonge moja la uwanja ambalo kwa pale Uingereza, msanii ambaye anakuwa anatokea labda Uingereza pale pale au nje ya Uingereza akiujaza ule uwanja, maana yake watu wanajua kabisa huyu mchizi ni mbadi, huyu mtu ni mbaya, huyu mshikaji ana mashabiki kibao ambao wanaendelea kufuatilia mziki wake, umeona. Sasa this Saturday bana, mchizi ameweza kufanya tour yake pale Uingereza na ameweza kuijaza O2 Arena kwa mara ya pili. Just imagine, unaambiwa hii ni mara ya pili, lakini kuna baadhi ya wasanii ambao walishawahi kujaza huu uwanja from Africa na pia kutokea kule Nigeria. Mojawapo ni Burna Boy alishawahi kufanya hivi, lakini this time around unaambiwa mtu mzima Asake amefanya kwa mara ya pili na kuijaza O2 Arena sio kitoto, kwa sababu tunaambiwa ni uwanja ambao unaingiza mashabiki 20,000 plus. Just imagine, yani msanii wao unaingiza watu 20,000 plus wanaendelea kuangalia kile kitu ambacho unakifanya, na unaambiwa mzee wangu kwamba Asake baada ya kufanya before kufanya hii show, maana yake watu walikuwa wanafanya booking ya ticket na nini, na ticket zote zilikuwa sold out, maana yake watu walijaza mpaka wengine wakashindwa kuingia kwenye show ya Lungu Boy Tour ambayo anaifanya mtu mzima Asake nchi tofauti tofauti duniani, na this weekend alikuwa kule Uingereza, umeona bana. Sasa unaambiwa hii ni rekodi ambayo mchizi ameiweka, kwa sababu unaambiwa ndo anajaza O2 Arena kwa mara ya pili, na sio kitu cha kawaida kwa wasanii wa Afrika kufanya vitu kama hivi, umeona. Ukiangalia lile nyomi ambapo lilikuwa pale O2 Arena, unaelewa what's poppin, unaelewa kwamba Asake ni msanii wa aina gani, sio msanii wa kawaida, kwa sababu just imagine wewe ni Mwafrika alafu Uingereza wanaishi wazungu. Si unajua zile, japokuwa kuna Waafrika kadhaa ambao wanatuwakilisha wanaendelea kukichafua kule Uingereza. Lakini unaambiwa watu 20,000 wanaweza kujaa ndani ya O2 Arena na wengine wakashindwa kabisa kuingia kwenye show. Lakini kitu ambacho ni cha tofauti ni kutokana na creativity ya mtu mzima Asake ambayo aliitumia kuperform kwenye show yake huko Uingereza kwenye O2 Arena. Kwa hiyo shout out sana kwa Asake kutokana na kile kitu ambacho amekifanya. Lakini pia kitu kingine ambacho natamani sana nikusanue kupitia hii story, unaambiwa mchizi zile tiketi ambazo alikuwa anauza kuingia kwenye show, umeona bana, ilikuwa ni kama euro 7,000 hivi. Kwa hiyo it's like zilikuwa ghali kinoma. Yani it's like kuinunua tiketi ya kuingia kwenye show ya Asake Uingereza ilikuwa ni kipengele, lakini watu wakaona sio kesi, au sio bana, sio mbaya kwa sababu ni msanii ambaye anafanya poa na ngoma zake tunazikubali. Kwa nini tusiingie kwenye show ya Asake na tukaendelea kukichafua, tukaonyesha lile vibe ambalo tuko nalo hapa Uingereza? Kwa hiyo it's like pamoja na kwamba tiketi zilikuwa bei ghali kimtindo, lakini ziliweza kuisha, ikawa sold out, uwanja ukajaa, watu waka vibe kama kawa, na Asake akaonyesha kile kitu ambacho huwa anakionyesha every time akiwa anaperform kwenye show kama hizi, si ndio? Lakini kitu kingine ambacho nimekiona pia kupitia show ya Asake O2 Arena, tumeona pia aliweza kumhusisha mtu mzima Wizkid, msanii kutoka Nigeria. Ameendelea kutoa mashavu kwa wasanii wenzake ambao wanaendelea kufanya poa. Kwa sababu speaking about Wizkid ni mshikaji ambaye amefanikiwa before Asake hajafanikiwa pia. Kwa sababu Wizkid kufanya show Uingereza O2 Arena, lakini pia kufanya collab kubwa na wasanii kutoka Marekani na nchi nyingine ilikuwa ni kawaida sana. Yani it's like normal sana kwa Wizkid kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo kutokana na Asake kumpa shavu pia, nimejaribu nione sio mbaya kama naweza nikaigusia kwenye The Infotainment nikaonyesha ni jinsi gani ambavyo wasanii wa Nigeria wanaendelea kupeana shavu kwenye show zao, au sio bana, na kwenye harakati zote ambazo wanaendelea kuzifanya na kila kitu kinaweza kwenda fresh kabisa. Wizkid ameperform na unaambiwa ndo mara ya kwanza kule Uingereza wana perform ngoma yao ya MMS ambayo aliweza kumshirikisha mtu mzima Wizkid na walikichafua kinoma noma, watu waliweza kuenjoy ile vibe ambalo ilikuwa kule ndani na kila kitu kikaweza kwenda sawa. Umeona? Ukipitia pia kwenye page ya Asake pale Instagram, the way ambapo mashabiki wamecharuka, wanamwambia, wanamuappreciate mchizi kutokana na ile show ambayo aliweza kuifanya, wanaonyesha the way ambapo wanampa maua yake mchizi na Kuambia kwamba you are the best musician from Africa, from Nigeria pia, ambao umekichafua kinoma O2 Arena, ambao ni uwanja ambao sio kikawaida mzee kuujaza ule uwanja, alafu it's like uweze kuitika, tiketi ziwe sold out zote, alafu uendelee kufanya show ambayo watu wanaiangalia. And it's like ukifanya show O2 Arena manake so Uingereza tu au so bana au so Afrika peke yake, dunia nzima inajua what's happening ndani ya Uingereza, kutokana na kwamba ni ukumbi ambao au ni uwanja ambao wasanii wengi wakubwa wenye title kubwa ambao wana ngoma kali, wana maalbum ya kutosha na fans wa kutosha ndio wao wanafanya show kwenye huu uwanja. Kwa hiyo mimi niseme tu shout out sana kwa Asake, lakini pia shout out kwa muziki wa Nigeria, shout out kwa wasanii wote wa Afrika kwa sababu tunaendelea kupiga hatua kinoma noma, tunaendelea kuwaonyesha hawa washikaji zetu, hawa watu ambao wanatoka kwenye mabara mengine kwamba Afrika tuna watu pia ambao wanaweza wakatuwakilisha na wakaendelea kufanya poa na kila kitu kikaweza kwenda.